Ndugu zangu, leo nimekuja hapa kwa ajili ya kufungua daraja hili la Furahisha, lakini kuna mambo mengi yanafanyika katika mkoa wa Mwanza. Ninafahamu palikuwa na mabango pale, wasije wakafikiri sijayasoma, nimeyasoma. Mabango yale yanahusu kero za wananchi wa Mwanza, na moja nafikiri lilikuwa linahusu wananchi waliojenga eneo la Kigoto, wengine wana miaka karibu 30. Nasikia wanaambiwa wamevamia eneo la jeshi la polisi na wanatakiwa waondoke. Na eneo lingine ni la Muhonze ambako wamevamia eneo la uwanja wa ndege pamoja na eneo la jeshi. Sasa kwa sababu hili nimeliona leo na mimi ninatakiwa nilifanzie uchambuzi vizuri ili nipate maelezo ya kutosha, niwaombe viongozi wa mkoa wa Mwanza, niwaombe viongozi wa uwanja wa ndege, niwaombe viongozi wengine wa maeneo hayo ambayo yamevamiwa wasubiri kwanza, wasiwabomoleshe hawa watu mpaka nitakapotoa maamuzi mengine baadaye. Ninaambiwa kule Muhonze kuna zaidi ya nyumba 2000. Ninaambiwa Kigoto nyumba nazo ziko nyingi. Tuliwatazama watu wakajenga, wakaweka investment yao. Sasa leo tukiwafukuza, tusubiri kwanza, kwa sababu ardhi zote za nchi hii kwa mujibu wa sheria namba 4 ya mwaka 99 na kwa mujibu wa sheria ya vijiji namba 5 ya mwaka 99 na kwa mujibu wa sheria ya mipango miji na matumizi bora ya ardhi ya mwaka 2007, ardhi zote msimamizi wake ni Rais. Na mimi hawa hawa wa Kigoto na wa wapi Muze ndio walinipa urais. Inawezekana walifanya makosa, lakini kwa sababu serikali yangu ina huruma, ndio maana ninasema ndugu zangu, msiwabomoleshe. Waziri wa ardhi na mawaziri wanaohusika na maeneo hayo, kwa sababu Kigoto nafikiri ni jeshi la polisi. Kwa hiyo waziri wa mambo ya ndani, eneo la Muze kule nafikiri ni airport ambayo ni waziri wa uchukuzi pamoja na waziri wa ulinzi wakijumlishwa na waziri wa ardhi. Bahati nzuri naibu waziri yuko hapa, wakae kwa pamoja waangalie ramani zote zilivyo, waangalie ni mahali gani ambapo tunaweza tukawa na human face angalau ndani ya wiki 2 au wiki 3, pamoja na uongozi wa mkoa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa yupo, na viongozi wa chama, mwenyekiti wa CCM yupo, mkae mtoe mapendekezo mapya. Yapo maeneo ambayo kwa kweli itabidi lazima watu wahame. Kwa mfano yale ambayo yako ndani kabisa ya airport, haiwezekani ndege hiyo inatua, ndege kubwa hizi zikija zitapeperusha nyumba zenu, itakuwa kila siku ni ajali. Kwa hiyo hilo lazima liangaliwe. Lakini pia kama mtu umejenga karibu na kifaru, siku kifaru kikilipuka na wewe utakuwa umelipukiwa, lazima pale napo tuangalie. Lakini kama umejenga kabisa karibu na eneo ambapo hata mtu wa polisi wa kuruma nao wako pale, ili siku moja wasije wakafanya makosa wakaja wakaua watoto wako, au mabomu yale ya kuwashawasha yakalipuka yakaanza kukuwashawasha, lazima hilo tuliangalie. Sasa mapendekezo hayo yote yataletwa na hawa mawaziri pamoja na mkuu wa mkoa ili tuangalie Kama patakuwa na mahali pa kubadilisha sheria, mimi nitabadilisha ili kusudi baadhi ya wananchi hasa waliojenga pale miaka 30, miaka ngapi, tuweze kuwalinda na kukaa pale na kuendesha maisha yao. Tumeamua uwanja wa Mwanza tuupanue na tutaupanua. Nataka niwahakikishie tunaupanua na utapanuka. Leo niliambiwa kwamba kandarasi alikuwa na matatizo kidogo ya fedha, anadai bilioni 9. Nataka waziri umwambie kandarasi wiki hii tutampa zote bilioni 9 anazodai. Mwambie wiki hii tunampa bilioni zote 9, ahakikishe huo uwanja umalizike. Na ninataka umalizike kabla sijamaliza muda wangu. Usipomalizika yeye ndiye atamalizikia hapo hapo, kwa sababu pesa ipo. Lakini pia tulikuwa tunazungumza na wafadhili wengine Kuwait Fund na Abu Dhabi pamoja na Badea, wanataka kujenga terminal kubwa ili kusudi ndege hata za Emirates za watu ziwe zinatua hapa, kwa sababu wasafirishaji wengi wanaokwenda kupanda uwanja wa ndege wa Nairobi na wa Entebbe wanatoka ukanda huu. Tunataka tuitengeneze Mwanza iwe hub ya maendeleo ya kweli. Mwanza oye! Mwanza oye! Ninalolisema nataka ndugu zangu muamini, msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Uwanja wa ndege utakuwa wa kimataifa, na ninasema utakuwa wa kimataifa, na mataifa yote yawe yanakuja hapa, kwa sababu uwanja wa ndege wa Mwanza ukipanuka, kwanza ni karibu zaidi kwenda mbuga za Serengeti, lakini hata saa 8 watakuwa wanakwenda pale muda wa saa 8 kuangalia wanyama wa saa 8 walioota majani na wanaokula jua kwenye muda wa saa 8. Mwanza oye! Lakini mbali ya kuendeleza sekta ya usafirishaji, wana Mwanza mnafahamu kwa sasa hivi tunajenga reli mpya ya standard gauge inayotoka Dar es Salaam kuja mpaka Mwanza, na baadaye itaenda mpaka Rwanda, itaenda mpaka Burundi na itaenda mpaka Kigoma. Reli itakuwa ya kimataifa, itakuwa ya treni inayoendeshwa kwa umeme, na spidi yake itakuwa zaidi ya kilomita 160 kwa saa, na itakuwa inabeba mizigo mizito zaidi kuliko reli hii. Tumeamua kufanya hivyo kwa ajili ya kuibadilisha Tanzania, lakini kubadilisha miji yetu mikubwa ukiwemo mji wa Mwanza. Reli hiyo tunaijenga kwa nguvu zetu, kwa fedha zetu, hatujaomba mkopo mpaka sasa hivi. Na reli ile mpaka sasa hivi inajengwa kutoka Dar es Salaam hadi Dodoma Makutopora. Awamu ya kwanza ilikuwa ya kilomita 300 mpaka Morogoro. Awamu ya pili ni kilomita 426. Hii ni pamoja na viungio vyake. Kwa hiyo tunajenga kilomita 726 kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma. Na hapo pia itakuwa ni njia mojawapo ya kupanua uchumi wa Mwanza. Nilikuwa naangalia watu wa sasa hivi wamejenga mpaka Usagara imeshashikana, na nimeambiwa nakwenda kesho kufungua hivi kuweka jiwe la msingi kiwanda kule Buhongwa. Wakati tukiwa vijana hapa Buhongwa palikuwa ni kama porini, leo kuna kiwanda kule. Haya ndiyo maendeleo na ndiyo Mwanza inayoitaka. Hongereni sana wana Mwanza. Lakini pia tunafanya usanifu na umeshaanza wa daraja la Busisi hadi Kigongo kilomita 3. Wakati nazungumza kweli inaweza kujengwa daraja, inawezekana. Kwa hiyo tumeanza usanifu na detail design, tuanze kufanya maandalizi ili siku moja Watanzania wa Mwanza na Watanzania kwa ujumla waweze kupita Kigongo kwenda Busisi wakiwa wanapita kwenye daraja. Leo tunaweza tukaona kama miujiza, Lakini namuomba Mungu siku moja isiwe miujiza, ile iwe kweli, na siku moja Watanzania wapite pale wakitembea kwa miguu mpaka ng'ambo nyingine. Kila kitu kipya huwa ni miujiza. Hata niliposema siku moja mtu atatoka Mtwara kuja Mwanza mpaka Bukoba kwa kutembea kwenye barabara ya lami bila kugusa vumbi, apite kwa teksi, waliona miujiza. Lakini leo sio miujiza.